Na hayo ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imetoa onyo kali kwa watumizi wote wa umma kuwa hakuna atakayesazwa katika vita. Wakati huo huo, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka wabunge wawili kuondoa miswada yao inayolenga kubadilisha baadhi ya sheria kuhusu vita vya ufisadi. Mswada wa kwanza unalenga kubadilisha mashtaka ya makosa ya ufisadi yanayotokana na dosari za uagizaji, huku wa pili ukiangazia kifungu cha sheria kinachotaka tu kuwahukumiwa na ufisadi na kuteuliwa katika ofisi za umma. Tume ya EACC imezindua mpango mkakati wa miaka 5 kati ya mwaka 2023 hadi 2028.
If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. Therefore, I kindly request the two members of Parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose.
Our anti-corruption efforts, therefore, are going to be focused on highly influential persons and highly exposed individuals. We are going to go for those people who have used their offices or who are using their offices to steal Kenyans' resources.
There has always been noise that when we sometimes nab some powerful people, the next thing is that we are being misused politically. EACC is a very neutral professional organization that works within the law, and we do carry out our mandate in a very neutral way without any political interference.